Ni mama umejiachilia, umekula nani mandazi sana hivyo. Na kuna vitu ambavyo vinatokea, utaomba hakuna, rekebisha hapo. Rekebisha hapo. Haleluya. Kuna mtu mmoja Mungu anasema naye. Haleluya tena. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ujinga, watu wasababisha ujinga, ujinga. Hivyo mnaomba, lakini majaribu wenyewe ni ujinga. Mungu atusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Hata sasa hivi unakuta kuna makanisa mengine au kuna watu wengine wanaambiwa sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kujilipua, umeenda kwenye akaunti umekomba hela zote, unasubiria izae. Alafu ulitegemea ndani ya wiki moja ingezaa, haijazaa. Mume wako utamwambia nini? Imeshaanza pale. Unaambia wewe mabegi yako nenda wapi? Huko huko. Ni nani amesababisha? Ni wewe mwenyewe. Unaanza kukimbia sasa kufanya maombi. Ni wewe mwenyewe umesababisha ujinga. Wewe kusikia wapi ile na yani kwamba ukiweka inazaa imekuwa mtu ina. Huyo mtoto anakuwa wa kiume wa kike. Eti jamani. Joyce, anazaliwa mtoto wa kike wa kiume au mapacha. Kaka hivyo tu. Kwa hiyo mambo mengine hivyo. Kwa hiyo kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Yaani nimesoma kuna mtu mmoja mchumba wake amwambia anataka Lamborghini. Unajua Lamborghini nyie gari ile? Milioni 300 si mia ngapi. Sasa maskini ya Mungu ni mtu aliyeokoka. Hana hela. Ikabidi aende mlimani kufunga siku 40. Sisi siku ambapo anamkuta karibia anakufa. Anaomba Mungu ampe. Wewe kwani kwamba dola Lamborghini kwenye nani? Ni kweli hiyo kisa cha kweli kabisa. Huo ni nini kama sio ujinga? Hapo wewe jaribu kifo kila analeta msiba kwa nani? Kwa mke wake kwa sababu ya nini? Ya ujinga tu. Kama eti anafunga. Anafunga aombe. Kuna wengine hapa mnafunga nyumba ile, haitakuja. Kafanye kazi.